Niwaletee salamu za mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza nimshukuru kwa kuridhia nije kwa niaba yake kwanza kuangalia ukamilishaji wa daraja la Sibiti lenye mita 82 ambalo baada ya kuongea hapa na kuwakabidhi mkandarasi ambaye atajenga kilomita 25, 5 upande wa Meatu na 20 upande wa Mkalama, nitaenda kukagua daraja lile. Mheshimiwa Rais ameniagiza baada ya kukagua ili daraja, na nitumie nafasi hii kama alivyosema mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa Comrade Martha Mlata, ndugu wananchi wa maeneo haya na nyinyi ambao mko hapa, mkirudi majumbani, niwaombe mfikishe salamu kwamba Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, anajiandaa kuja kutembelea mkoa wa Singida. Tarehe mwenyekiti wa chama mkoa wa Singida ameitaja, itakuwa ni tarehe 15. Naomba mjitokeze kwa wingi tumlaki mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mfagia njia, ameniagiza nipite huku niangalie miradi ambayo imetekelezwa vizuri, nimpelekee taarifa. Miradi ambayo ina changamoto inasubiri pesa ili iweze kukamilika, nimpelekee taarifa. Kwa mimi nimekuja kufagia njia ili Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakapofika mkoa wa Singida tarehe 15 kwenye upande wa majenzi ya barabara na madaraja niwe nimeshampelekea taarifa zote. Kwa hiyo niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wapambanaji, kakangu Mheshimiwa Mpina na mamangu mdogo Mheshimiwa Komanya. Haya mliyoyasema nawafikisha leo leo kwa Mheshimiwa Rais. Na kilometa 25 ambazo mkandarasi Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Ujenzi alishatupa kibali cha kufanya usanifu wa kina. Mkandarasi sasa hivi yuko kwenye mobilization, nimepita kwenye kambi yake pale, anakusanya vifaa ili kilomita 25 zianze, tuanze kuzijenga. Sasa anasubiri advance. Mheshimiwa Rais atakapokuja mkoa wa Singida atakuja na pochi lake. Kwa hiyo advance ya kumwezesha mkandarasi ambaye nimekuja naye, njoo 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 mkandarasi nikutambulishe kwa wananchi. Ndugu wananchi, huyu ni mkandarasi CHICO, ndiye atajenga kilomita 25 kuunganisha daraja hili la Sibiti, kilomita 5 upande wa Meatu na kilomita 25 upande wa Mkalama. Makofi kwa Mama Samia. Kwa hiyo anasubiri advance ili kazi ianze, na mimi nimepita, nimejionea, tapeleka ripoti kwa Mheshimiwa Rais ili advance itolewe, kazi iendelee. Mama Samia oye! Mama Samia oye! You can go and sit. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mtendaji wa TANROADS amesema hapa kwenye historia ya ujenzi wa daraja hili la Sibiti, upembuzi yakinifu ulifanyika mwaka 2010, na kwenye taarifa, ndugu wananchi, tumesikia mchakato huo ukaenda, daraja likakamilika 2019. Lakini kwa nini nasema hivi? Maendeleo ni hatua. 2010 upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, majenzi na daraja kukamilika 2019. Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kipindi kile aliona umuhimu wa usanifu kufanyika na fedha kutolewa na serikali ili tupate daraja. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Mkisikia maana ya kazi iendelee ni kama hivi, ndugu zangu, kwamba mazuri ambayo yalifanywa na awamu ya tano, yale ambayo hayakukamilika awamu ya sita, kazi yetu chini ya Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan tunayakamilisha. Ndio maana nimewaletea mkandarasi muone kwa macho yenu maana ya kazi iendelee. Daraja limekamilika, lakini kuna kilomita 25 ahadi 5 upande wa Meatu, 20 upande wa Mkalama. Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan akasema wana Meatu na wana Mkalama, maana ya kazi iendelee ni pale kaka yangu hayati Dr. John Pombe Magufuli alikoishia, mimi dada yake ninaendeleza kile kijiti kwa kufanya yale ambayo yalikuwa yameshaahidiwa. Kwa hiyo ukisikia kazi iendelee, maana yake ni hiyo. Mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mneki, kakangu Mheshimiwa Mpina, Mama Lea Komanya wametaja umuhimu wa barabara ambayo utekelezaji wake utaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Barabara ambayo inaanzia Maswa, inakuja Lalago, inakuja Mwanuzi, inakuja hapa Sibiti, alafu inaenda Haydom, Mbulu hadi Karatu, yenye urefu wa kilometa 389. Ndugu zangu, barabara hii na mkakati ambao Mheshimiwa Rais ameelekeza serikali yake ya awamu ya sita namna ya kujenga barabara hizi, tungekuwa tunazijenga katika utaratibu wa kawaida, awamu nne zijazo zinaweza zikawa bado zinajenga kilomita 389, lakini awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, mkandarasi wa kujenga kilomita hizi 389 amesha saini na serikali hii ya awamu ya sita kujenga kilomita hizi 389. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na kwamba maendeleo ni hatua, kazi kubwa inafanywa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi serikali katika hizi kilomita 389 hizi ni sehemu ya kilomita 2035 ambazo tutazijenga ndani ya nchi yetu ya Tanzania mikoa mbalimbali. Hivi sasa serikali tunafanya jitihada kubwa ya kupata 10% ya trilioni 3.7, yani bilioni 377, ili kazi zianze, tuwape advance makandarasi waanze kazi za ujenzi wa hizi barabara za EPC plus F. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu wananchi, niwaombe sana, fursa ndo kama hiyo, fursa zimefunguliwa. Niwapongeze kwa kazi nzuri. Nasikia mnada sasa hivi, siku ya mnada mambo yanakuwa mazuri, biashara inafanyika, na naona hata mbele yangu, naona hata mifugo pengine ndio inaandaliwa ili siku ya mnada iende mnadani. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi, najua nyinyi ni wakulima wazuri. Maeneo haya ambayo mitandao ya lami inapita ni wakulima hodari wa vitunguu, wakulima hodari wa alizeti, wengine mnalima ufuta na mazao mengine. Sasa niwaombe ndugu wananchi, tuweke bidii kubwa katika kufanya kazi ili miundombinu hii ambayo serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inapojengwa, basi iwe ni sehemu na chachu ya kutuletea maendeleo, kwa kuwa wananchi ambao ni wachapakazi.